Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii issue ya Rushaynah kuanikwa na Juma Lokole kwamba amekuwa akimnafikia Hamisa Mobetto kuhusu kuolewa na AZIZ Ki, akimkosoa AZIZ Ki kuhusiana na muonekano wake wa mdomo. Unaona bwana, ambako Rushaynah anasema kwamba AZIZ Ki hana tofauti na Haji Manara ambaye alikuwa akivuta sigara usiku kucha ananuka mdomo. Kwa hivyo akadai kwamba eti kwenye zile chat sasa ambazo Juma Lokole kazianika, Rushaynah anadai kwamba eti mnalazimisha mimi nirudi kwa Haji Manara, mwanaume ambaye anavuta sigara usiku kucha ananuka mdomo. Unaona bwana, ambako akasema akamchana pia na Hamisa kuolewa na AZIZ Ki, kisa tu muonekano wa mdomo wa AZIZ Ki. Sasa hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi
Najua shida zako.
kwenye hii interview.
Yaani leo hii sikutegemea kama Rushaynah atasimama kumsema Hamisa, kwa sababu Hamisa alimchukulia kama familia, moja ya watu wa familia yake ni yeye.
Na kwenye harusi pia
Alikuja na alisherehesha. Yaani Rushaynah alikuwa kwamba ukimvaa Hamisa basi umemvaa yeye. Yaani.
Unaona bwana, sasa hapa comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Rushaynah ananuka mdomo very serious. Huyu akaja akasema sio Rushaynah, ni Haji Manara. Huyu akasema pia kwamba ndio nimetoka gerezani leo, naona watu hawali mchana, kwani kinaendelea nini? Kasa kwamba kitu ambacho napenda kwa Hamisa Mobetto hawagi na shida, haiwagi shida zake. Kashasema, kashasemwa, kashachafuliwa, sio mapya mjini. Kwa sababu kwamba Juma Lokole siku zote anamuonaga Hamisa kwake ni mbaya. Nilikuwa namchukia sana Hamisa zamani, lakini nimekuja kujua kuwa Hamisa hanaga ugomvi na wala hapendagi ukorofi na mtu. Huyu akaja akasema kwamba kwa alichopitia Hamisa, maneno yote aliyosemwa kipindi cha nyuma, sidhani kama sasa hivi kuna kitu atasemwa then akimshtue. Na yule dada ana moyo aisee, angekuwa mtu mwenye roho ndogo aisee, angepata depression, sio kwa kejeli na matusi yale. That's why akaamua kuchagua furaha yake bila kujali waje watasema nini, na ni kama tu kumpigia mbuzi gitaa. Yakasema pia kwamba kweli anayekupenda ni mamako mzazi aisee, rafiki mkia wa fisi, urafiki wa kibongo bongo mgumu sana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Juma alishindwa kabisa kutugawia umbea. Akaona kwamba akaona amuti. Yakasema pia kwamba nasemaje huyo? Huyo akaja akasema pia kwamba Juma Lokole akoseagi, anasema kwamba yupogo kwenye kila maisha ya mtu. Huyo akasema pia kwamba Hamisa akishamzoea mme wake atamnunulia tu lip balm. Mi dada yangu ana lipsi kama za AZIZ Ki. Alienda kwenye baridi kwamba akienda kwenye baridi zinakauka, utasema njaa, kumbe ni ulaini wake. Anasema kwamba anti yangu akamleteaga Nivea lip balm. Sasa hivi mashallah lips nzuri laini, zinapendeza. So kila kitu ni swala la muda tu. Kwa sababu kwamba huo ushoga wa kibongo umejaa unafiki mtupu. Uzuri Hamisa hanaga time na kumjibu mtu, na mpaka kuamua kuolewa na AZIZ Ki alijua waja lazima waongee, ila akaangalia moyo wake una furaha na furaha yake kwanza. Pia sidhani kama hayo maneno yatamshtua kozi aliyoyapitia ni makubwa kuliko hili. Bongo ukijifanya kujinyima upendacho eti kisa waja watakuonaje my friend. Unajichosha tu, kozi waja hawakosi la kusema hata ufanye kitu kizuri gani.